Naitwa Mheshimiwa Lorot. Issue ya pending bill tumeona katika COB report ambayo ya 2013 to 2014 ya kwamba walipwe. So hii issue ya pending bills tunajua kuna pending bills ambayo ni genuine na kuna zile ambazo si genuine. Na kulikuwa na task force ambayo ilikuwa imebuniwa hapo awali ya kuweza ku ascertain the genuine pending bills. I think kujua the genuine pending bills ni rahisi, ni kuenda kwa budget, kwa sababu ukiangalia budget ya 2023 2024 inaonyesha ile vitu ambavyo tumeweka katika budget, kama ni ECD class, kwa sababu kila ward ilikuwa na two ECD classes na imewekwa specific katika ni area gani. Kama ni barabara utaenda kwa budget ya last year utaona. So wakienda katika budget wale contractors ambao ni genuine watapatikana na itakuwa simple walipwe, kwa sababu budget is there. Kama sasa ya last year kuna wale ambaye wameingia katika wale walijenga ECD wameingia katika, kuna wale walimaliza ECD class na wameingia katika pending bill. Mimi ningeomba mtu ambaye ako na genuine ambaye amefanya kazi alipwe pesa yake, na itapatia motisha contractors kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi. Maji ni uhai ya watu. Kama vile Mheshimiwa Ngole amesema, hiyo area ward ya mbali inahitaji maji mingi, na maji mingi itakuwa ni boreholes inasimbwa kwa wingi ili watu wapate maji na kila nyumba ipate maji ili waweze kujisaidia mambo yao ya kinyumbani. Pia hata hapa town Wabera maji ni kidogo hapa town, inafaa boreholes iongezewe ili maji kila mmoja household 40,000 household na zaidi wawe wamepata maji kwa manyumba zao ili waweze kujisaidia. Maji imekuwa kidogo. Hii pipe ya zamani imewekwa kwa na IWASCO ni pipe kidogo. Maji ikiongezeka inabasti kila mahali. Kwa hivyo nawaambia waende wakirekebisha. Leo hii nimetembea hiyo town imekuwa dump site yote. Nikakuta mahali ingine hata raia inasema MCA wako wapi? Yeye ndiye anafanya hii kazi. Na hiyo kazi sio ya MCA, ni ya manager ya municipality ndiye anafaa afanye hiyo kazi. Town imeharibika yote na hiyo dump site. Na hata waleo iko sijui kama hajaamuka atembee aone. Kwa hivyo ningemweleza ya kwamba aamuke a clean town iwe clean, isikuwe na chafu. Hii ni municipal na hii town yetu ya Isiolo ni imekaa miaka mingi, inafaa iendelee mbele na uchafi. Na pia naambia hii public health, ministry ya public health watembee, wasilale kwa ofisi, watembee kwa sababu hii town leo wakitembea town imeharibika, imekuwa dump site yote. Pia hii dump site yetu iko hapa ward ya Ngaremara ya Burati, hiyo dump site inakaa mbaya, haijawekwa fence, inafaa iwekwe fence kwa sababu fisi ikifika saa 12 kama saa hii fisi iko hapo kutafuta chakula hapo, na pia raia wako hapo karibu na hiyo dump site. Kwa hivyo ningesema ya kwamba watafute area ingine dump site ipelekwe kabla hii, kwa sababu hii naona upande ya Meru dump site wakimwaga ama kaunti zingine wanaendanga kuchoma. Kwa hivyo hii inafaa ipelekwe mahali hakuna watu, kwa sababu tuko na ardhi kubwa. Ipelekwe mahali hakuna watu, ndio hata ikienda ichomwe hiyo moshi iwezi ingia kwa manyumba ya watu ama ikutane na watu na itakuwa sawa. Kwa hivyo municipal manager ajue kazi yake, na kama ajui kazi yake tutamtembelea huko.
Majina naitwa Mheshimiwa David Nyoro Waithaka. Mimi ni mheshimiwa wa Bulapesa. Kuna taa floodlight ya I mean pale Sacred Heart pale Red Cross. Mimi wakati ule niliingia, tumeongea kuhusu hiyo na iliwekwa lakini haijawahi fanya kazi, na kwa vile ilikuwa chini kama hiyo ya Mheshimiwa Kiambi zingali zimekaa hapa more than 1.5 years zikiwa ziko pale, Sasa tunauliza na pesa tunakuwa tunatoa. Ile kitu iliyoko, Osmani awekee hao watu hiyo stima watu, kwa vile ukora area hiyo ni pale watu wanakuwa wanauliwa, na si mtu mmoja, vijana yetu wa pikipiki si mmoja ameuliwa na miili yao inatupwa pale. Kwa hivyo hii ni kuweza kupunguza na ama kuangalia maisha ya watu yaweze kuwa mzuri. Kwa hivyo hii si kitu ambaye inatakikana inakawia vile imekawia. Tumeenda kwake si mara moja, si mara mbili, si mara 10. Ilikuwa wakati ule ingine nilikuwako ilikuwa 17 time. Sasa nimeenda mpaka 18th time. Sasa hiyo kitu, sasa hiyo mchezo tuache, tufanyie watu wetu kazi, ndio tupunguze wizi.
Jina yangu ni Mheshimiwa Halima Gole Abgudo. Maji kama vile mnajua ni maisha, na bila maji hakuna kiumbe ambaye inakuwa hai, na wanadamu wanahitaji maji kwa hali kadhaa, kwa institution kama shule, hospitali na pia nyumbani. Maji ni ya dharura kwa afya na pia mwili. Lakini kwa leo area yangu ya Lafe, Dakiye na Dadachbasa, kama vile mumeona ikienda kwa mtandao, watu wanakunywa matope kama maji, na mimi singependa kuonekana kwamba nakashifu serikali ya kaunti. Si kashifu, nasema tu mambo ya ukweli ambaye inaathiri wananchi wangu. Wakati kama huu ya kiangazi huwa kuna water trucking, maji ambaye serikali inafaa kupelekea wakahaji wa area hiyo. Last year nashukuru serikali wetu iliweza kupeleka maji kwa wale watu wanaishi huko mbali side ya Abasa, the farthest end ya Cherab, ambaye Cherab ni area, Cherab ama Merti ni area karibu 200 kilometers from Isiolo headquarter, Isiolo County. Huko Cherab wakati kama hii ya kiangazi kuna scarcity ya maji, kwa sababu boreholes nyingi wakati inachimbwa inakuwa na maji ndogo ama chumvi. Kwa hivyo mategemeo yao sana sana ni maji ya dam ama maji hiyo tu ya chumvi, kwa sababu hakuna namna, ama hii maji ya kupelekewa ambaye tunasema water trucking ndio sana sana mategemeo yao, ikiwa serikali wanashughulikia, kwa sababu kwa bajeti ya serikali huwa tunawekanga emergency fund ambaye husaidia mambo kama hii wakati, kwa sababu wakati kiangazi sio emergency kwa area yetu, kwa sababu inajulikana kuna wakati ya kame na wakati ya mvua. Season inafuatana na tunajua na tukiwa serikali tunafaa kushughulikia kupanga vilivyo kuweza kusimamia raia shughuli ya maji na chakula wakati kama hii.
Hiyo issue tumediscuss, I think in assembly tumediscuss, imekuja kama motion mara mbili na hata leo tulikuwa tumediscuss leo. Hiyo dump site iko ni hatari, ni hatari katika maisha ya watu ya pale Aburat, kwa sababu kati ya mvua, wakati mvua inanyesha mafuriko, ile uchafu inaingia kwa mahali watu wanaishi, so hali ya afya inakuwa hatari, na nyingine inakuwa hatari kwa pale ikifika jioni fisi zinakuja mahali pale. So kuna mama aliweza kupoteza maisha yake, alikuliwa na fisi kwa hiyo area ya dump site. Na pia hiyo area inatumika na vijana wakifuta ile vitu yao, wakikula ile vitu mbaya. Kwa hivyo mimi yangu kitu ya kwanza nilikuwa nasema the manager wa municipality aweze kuifence hiyo area kwanza, na pia nyingine nilikuwa ningeomba waje kwetu tuweze kuweka bajeti ya kutosha ya kuweza kununua land to relocate hiyo dump site.